Francis Kahata Nyambura ametuma ujumbe Msumbiji. Bana Msumbiji kesho watakuwa wanamenyana na Simba pale katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kiungo huyu kutokea pale Simba Sports Club ametuma ujumbe huu kwa Msumbiji. Unataka kufahamu ni ujumbe gani na amewaambia nini? Stay around with our channel. Rehema Kavishe ndo jina langu and today is my day. I'm so happy. Happy birthday to mimi. Bana watu wenzetu kwenye point kamili kwamba unaambiwa wakati kikosi cha Simba kesho Jumapili kikitarajiwa kushuka uwanjani kucheza dhidi ya UD do Songo ya Msumbiji, kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa timu hiyo Mkenya Francis Kahata amewatangazia hali ya hatari wapinzani wao hao. Simba itapambana na UD do Songo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ukiwa ni mchezo wao wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali. Timu hizo zilipokutana kule Msumbiji katika mchezo wa kwanza, matokeo yalikuwa suluhu ya bila kufungana. Hivyo Simba inahitaji ushindi wa aina yoyote ile iweze kusonga mbele. Kahata alisema wamejipanga vizuri kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo kwa njia yoyote ili waweze kusonga mbele katika michuano hiyo. Kahata amewataka wanamsimbazi wote kujua kuwa mchezo huo kwao ni kama fainali, hivyo ni lazima wawe kitu kimoja ili kuhakikisha timu hiyo inaibuka na ushindi. Sina muda mrefu tangu nijiunge na Simba, lakini ndoto yangu ni kutaka kuiona inafika mbali zaidi katika michuano ya kimataifa, na kwa kwanza tunatakiwa kushinda mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya UD do Songo. Wachezaji tutakuwa uwanjani tukipambana, lakini mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kutuunga mkono, kwani uwepo wao uwanjani unatufanya tupambane zaidi. Hayo aliyesema Francis Kahata. Ndio kama hivyo, ujumbe ndio huo kwamba wenyewe wamekuja kucheza fainali, sivyo vingine kabisa. Hivyo wanacheza ule mchezo kama wanacheza fainali ya kitu fulani na wanaamini kwamba watasonga mbele. Lakini support yenu mashabiki ni nzuri ama ni muhimu zaidi ili kuwapa morali wao wasiwaaibishe. Wakiwaangalia mmejaa, mmemiminika, mnashangilia, basi itawapa wao nguvu ya kuendelea kufanya vizuri ili muondoke mkiwa mna furaha na kufurahia na wala kutokujutia viingilio vyenu. Bana, endelea kuacha maoni yako, subscribe, like pamoja na kushare. Hii hapa ni channel pekee kutokea TZ. My name is Rehema Kavishe. Nikutakie tu wakati uliomwema, endelea kutufuatilia kwani story nyingine kali tunakusogezea.